Katika ndugu zake waliouawa mmoja akiitwa Omar ibn Ali. Ali ibn Abi Talib alikuwa na mtoto aitwa Omar. Mtu huyo huyo amuozesha. Isitoshe mpata mtoto akamwita jina lake. Mnaelewa vizuri? Alafu huyo ni kafiri mno. Huyo alikuja kuchoma moto nyumba. Huyo huyo alimkamata Ali ibn Abi Talib akamburuta. Huyo mkwe huyo na jina la mtoto wako muite, usibadilishe hata jina la mwanao basi, maana huo huko labda utaogopa. Usema kwamba nikienda kumchukua binti yangu itakuwa vita. Haya, huyu mwanao jina sibadilisha. Mtu walala namna hiyo ya nini kumuita? Wewe hebu niambie ninyi mnaweza mkafanya kwa wakwe zenu? Hivyo kawaida tu tunavyoishi hivi. Mkwe umuozesha binti yako. Mkweo hivyo. Halafu mkwe huyo wewe ukapata mtoto ukamwita jina lake. Halafu lile huyo mkwe ni jikafiri kubwa, ana adhabu siku ya kiyama kuliko ibilisi. Haya, akaja kutilia moto nyumba, akambana mkeo kwenye mlango, mimba ikatoka. Mkwe huyo huyo pia akakuburuta siku, wewe ndo baba mkwe, buruta huyo apelekwa msikitini, twende ukale kiapo. Basi huo ukwe sawa, ukimchukua yule binti wamuogopa atakuwa, basi badilisha jina la huyu mwanao uliomuita, basi sija akawa kama yeye. Muelewa ninavyosema? Hauwezi kukuta kwao kuna mtu anaitwa Omar hata siku moja. Sasa mbona Ali bin Abi Talib amuita mwanawe Omar? Nyinyi imekuwaje? Hauwezi kupata mshia yoyote ataita mwanawe Omar kwa sababu huyu ni kafiri. Bali wapo waliobadilisha jina humu katika hizi nchi zetu hizi. Wapo mtu ameitwa jina la baba yake anaitwa Omar, alivyoingia katika ushia akasema hapana, Ali.